Nina mambo mengi sana ya kusema na muda najua sio rafiki. Tutayazungumza mengi kwa sababu hiki ni kipindi cha maneno mengi. Hiki ni kipindi cha maneno mengi, kwa hiyo tutakuwa na muda wa miezi kadhaa wa kusema maneno na yatakuwa mengi kweli kweli. Kwa hiyo leo, kwa sababu ndio kwanza nimefika, naomba mniruhusu nisiseme mengi sana, kwa sababu nafahamu mmechoka na mimi vile vile nimechoka kiasi. Ya mwisho nililala lini? Tangu Jumatano ya wiki iliyopita. Nimekuwa barabarani toka Jumatano mpaka leo, nchi nne. Nilianzia Ujerumani, Uholanzi, Ubelgiji na leo niko nyumbani. Kwa hiyo nimechoka na mimi kiasi, ila nataka niwatoe hofu. Tutazungumza mengi sana yaliyo mema. Mema. Kwa leo naomba niruhusu niseme haya machache yafuatayo. Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ni mwema sana. Katika mazingira ya kawaida kabisa sikutakiwa niwe hai na sikutakiwa niwepo leo hapa. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni wa haki, niko hapa leo na nyie. Nimerudi nyumbani. Nimerudi kwetu. Imekuwa miaka mitatu kasoro mwezi labda na wiki moja ifike ile siku ambayo hata sikumbuki niliondokaje. Miaka mitatu ambayo ilikuwa migumu sana. Leo natembea. Na ukweli kama mmeniona kwenye gari naweza nikacheza cheza kidogo. Lakini sikupaswa kuishi, achana na kutembea, achana na kusimama. Sikupaswa kuishi. Sasa ukiniona nimevaa vaa hivi unaweza usielewe sana. Ingekuwa kuna uwezekano wa kuvua magwanda haya, wote mtakimbia. Wote, hakuna atakayebaki hapa. Kwa sababu huu mwili ukiachia kichwa na uso, huu mwili ni ramani ya makovu ya risasi na ya visu vya madaktari. Huu mwili una vyuma vingi hujai kuona. Huu mguu wa kulia huu umejaa vyuma kuanzia kwenye goti mpaka huku juu kwenye nyonga. Ni vyuma vitupu. Na vingine viko kwenye mikono. Huu mkono wa kushoto una chuma haunyooki mnavyoona. Kuna risasi iko chini ya mgongo hapa mahali fulani. Madaktari walisema ibaki hapo hapo ni salama zaidi kuliko kujaribu kuitoa. Kwa hiyo mwili una mambo mengi sana, una hadithi kubwa sana. Mungu wetu ni mwema. Nimekuja leo natembea. Nilipoanza hii safari kwa miezi 11 wa hospitali ya chuo kikuu cha Leuven Ubelgiji, wakaniambia, nikakaa nao nikawaambia mimi naenda nyumbani. Wakaniambia sasa mheshimiwa, unachechemea chechemea hivi, Utaweza hicho unachotuambia unaenda kukifanya? Nikaambia nitakiweza. Akaniambia pengine ungeweza kusubiri ili tukurekebishe zaidi. Nikawauliza, mnanirekebishaje? Kwa saa itabidi tuvunje tena mfupa hapa juu kwenye paja na tuvunje mahali fulani karibu na goti, alafu kuwekee lile liantena lile. Niambia msiendelee, mimi narudi nyumbani, mimi nimepona. Mungu wetu ni mwema na tumshukuru Mungu kwa wema wake. Mungu wetu ni wa haki. Ndio maana kuna mahali pameandikwa haki huinua taifa, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Sasa nimekuja katika utamaduni wa kawaida wa ujio kama huu, wanaoponea ponea, wanaopona chupuchupu kama mimi, huwa wakikanyaga udongo mara ya kwanza wa nchi yao, huwa wanapiga magoti na kubusu ardhi yao, ardhi ya nchi yao. Nilitamani na mimi nifanye hivyo, lakini hili goti halikunji, kwa hiyo siwezi tena kupiga magoti. Siku nikija kanisani, baba askofu, mkipiga magoti mkaniona nimesimama, msije mkasema huyu bwana vipi. Ni sehemu ya hiyo safari ya miaka mitatu. Siwezi tena kupiga magoti, mkono haunyooki vizuri na vitu kama hivi, lakini nimepona. Sasa naomba kabla sijaenda mbali sana nitambue hiki ambacho mara nyingi hatukisemi tunapozungumzia habari yangu. Wengi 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 mnafikiria hivi, no, huyu bwana huyu, hayo madhila aliyopitia, si ndivyo mnavyosema? Lakini naomba mfikirie wazazi wa Ben Saanane wanasemaje, au mjane wa Alphonse Mawazo, au wa diwani wetu Luena, au mjane wa Azory Gwanda, au wa yule mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko, au wazazi wake Aquilina, wao wanasemaje? Mimi mzima, mimi na bahati, mimi nina bahati. Mwenyekiti, wewe una bahati, ni mzima. Na wengine wengi ambao tumepitishwa katika huu moto wa miaka 5 na bado tuna uwezo wa kusimama, sisi tuna bahati. Kwa hiyo tusikufuru sana. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa wema wake, ametuweka hai, ametuwezesha kusimama na kutoa ushuhuda, ametuwezesha kuwaonyesha watu wote dunia nzima mambo ya Tanzania hii. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Nitaka nianze na hilo. Sasa naomba vile vile nizungumze ya chama chetu. Tumepita, Baba Askofu amesema tumepita katika bonde la uvuli wa mauti, na Baba Askofu akanikumbusha maneno ya Nelson Mandela ya tarehe 21 Septemba mwaka 1953.
Ilikuwa miaka 11 kabla hajafungwa maisha Robben, kisiwa cha Robben. Alizungumza kwenye mkutano mkuu wa chama cha ANC akiwa yeye amepigwa marufuku asikutane na watu zaidi ya watano, kwa hakuweza kwenda kwenye huo mkutano mkuu. Barua yake, hotuba yake ilisomwa kwa niaba yake na mtu mwingine. Miaka 11 kabla hajafungwa maisha alisema hivi: mnaweza mkaona kwamba hakuna njia rahisi ya kufikia ukombozi, na wengi wetu tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti tena na tena kabla hatujafikia kilele cha hicho tunachokitazamia. Ilikuwa miaka 11 kabla hajawekwa gerezani alikokaa kwa miaka 27. Sasa na sisi ndiko tunakopitia huko. Chama chetu kimepitia kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti. Sina hakika kama tumeshatoka, sina hakika hiyo, lakini naweza nikasema hiki ambacho kimetutokea katika hii miaka 5 ni sehemu ya hiyo safari ya ukombozi. Huwa sio rahisi, kama alivyosema Mandela, it is never easy. There is no easy walk to freedom anywhere. Sasa wasioiweza hii safari tumewaona wamekimbia, wengine wamejiuza, wengine wametishwa, wengine wamelaghaiwa. Tumeona kila aina ya mambo ya ajabu ajabu. Wasioweza kutishwa na kulaghaiwa na wasiofungika wamekiona cha moto kama hiki na kama hicho cha mwenyekiti. Sasa nisiwatishe sana, nimalizie kwa kusema hivi: ile dhahabu iliyopiwa kabisa inapitia katika tanuru lenye moto mkali kweli kweli, na chuma cha pua imara kabisa kinapitia kwenye tanuru la moto kweli kweli, ili kiwe chuma imara, ili iwe dhahabu safi, lazima ipitie kwenye hilo tanuru la moto. Ili tuwe na hiki chama tulichonacho leo, hiki chenye wanachama milioni 6,700,000, chenye matawi kila mahali, chenye viongozi wa kuchaguliwa everywhere, ili tufikie hapa tulipo, ili leo tusimamishe Dar es Salaam tangu saa 7, ilibidi tupite kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ndivyo ambavyo huwa katika historia ya binadamu. Kwa hiyo mkituangalia hivi tumekuwa langara, mwenyekiti, msiwe na hofu. Hata Yakobo si alitenguliwa kiuno? Yule Yakobo aliyeitwa Israeli, si ilibidi atenguliwe na awe langara kama mie? Sasa ikitutokea sisi na mwenyekiti na wengine, kuna shida gani? Iko shida? Ni maandalizi tu, ni maandalizi tu. Niwashukuruni sana viongozi wangu wa ngazi zote na wanachama na wapenzi wetu na wafuasi wetu everywhere na Watanzania